Isaya 52. Isaya 52. Isaya 52. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tusomee katibu.
Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni.
Amka, amka, jivike nini?
Nguvu zako.
Kaza kujivika nguvu ni ya nani?
Ya kwangu.
Ni ya kwako. Amka, amka e Sayuni. Jivike nini? Nguvu, ehe.
Jivike mavazi yako mazuri.
Jivike mavazi yako mazuri.
E Yerusalemu mji mtakatifu.
E Yerusalemu mji mtakatifu.
Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Kwa maana hiyo ni ahadi. Ukishajivika nguvu na mavazi hata ingia ndani yako asiyetahiriwa. Amen. Yaani yoyote kwenye maisha, kataa kwamba kuanzia leo nakataa kuonewa. Nakataa kuonewa, nakataa kuonewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakataa ndani yangu hata ingia yoyote aliye najisi kwa jina la Yesu. Ninakataa ndani yangu hakuna pepo ataingia kwenye maisha yangu kuanzia sasa, maana mimi ni taifa takatifu, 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 takatifu. Chochote kilicho najisi hakitaingia kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Shika mstari wa pili sasa, ndio nataka tuombe hapo.
Jikung'ute mavumbi uondoke.
Unasikia? Anafanya nini? Jikunguta nini? Kazi ya kujikunguta sio mimi, ni wewe jikungute. Mavumbi maana ni yoyote ambayo ukitaki, jifungue, kataa. Maana ni kukataa, jikungute mavumbi uondoke hapo. Sasa yamkini umefungwa na roho ya umaskini, umefungwa na magonjwa, umefungwa na chochote ambacho kimekataa. Amuka ujifungue, ujikungute. Amen.
Amen.
Ukatae kwa maana nakataa kuonewa, nakataa umasikini, nakataa magonjwa, nakataa hiki, nakataa hiki. Maana amka ujikungute na uondoke hapo, eh?
Uketi e Yerusalemu.
Uketi e Yerusalemu.
Jifungulie vifungo vya shingo yako.
Jifungulie vifungo. Nani akufungua? Maana unayo mamlaka ya kujifungulia vifungo. Kifungo cha uchawi, kifungo chochote ambacho kimefunga maisha yangu, kifungo cha ukoo, laana za ukoo, laana za familia ambazo ulikotoka, unajifungua mwenyewe hicho kifungo ulikotoka. Ndio akasema jiombee, kila mtu ana eneo lake. Unasema jifungue kifungo, Isaya. Amen. Ndio nafahamu maisha yako. Ni kifungo gani kimefunga maisha yangu, kimefunga familia yangu, kimefunga ndugu zangu, kimefunga. Na wewe ujifungue. Ehe.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha.
Katika jina la Yesu. Amen. Uliuzwa bure, utakombolewa fedha leo kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Yesu alishalipa gharama pale msalabani. Sema Yesu amelipa gharama.
Yesu amelipa.
Sema Yesu amelipa gharama. Sasa nataka tusimame, nitakuongoza maeneo afu na kwa nataka uende kaombe tena. Anasema amka ujikungute mavumbi, kunguta mavuno ujifungue. Maana chochote ambacho ukitaka unakiambia kuanzia leo sikutaki, we tabia sikutaki, we roho sikutaki, hali hii sikutaki. Yaani jikungute mavumbi, kemea, haribu kwa familia yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako. Nenda kile eneo, chochote ambacho ukitaki, ukiambia leo kiondoke, jikungute mwenyewe Stella. Kunguta mavumbi. Alafu ukikuta jifungue kifungo. Amen. Amen. Sasa katika kujifungua haka ndio unapita kwenye hizi falme. Kumbuka wachawi wote duniani wanaoroga ni kwenye hizo falme. Falme wa maji, ufalme wa makaburi, ufalme wa ardhi, ufalme wa kuzimu, ufalme wa Freemason, ufalme wa anga. Halo? Sasa unapoenda kwenye hizo falme zote kama unajikunguta na kujifungua, kuna falme ambapo ukiona umekaa hapo usitoke hapo. Amen. Amen.
Rudi jifungue kwenye ufalme wa makaburi, nenda kwenye ufalme wa ardhi, nenda ufalme wa anga, mahali kokote maisha yangu yalifungwa, najikunguta, najifungua. Ukikaa mahali hapo, ukisikia unasema kukaa kwenye ufalme wa ardhi, kaa hapo usitoke. Amen. Zunguka hizo falme zote, maana yake kuna eneo, kuna ufalme unafanya vita na maisha yako. Kuna ufalme unafanya vita na ndoa yako. Kuna ufalme unafanya vita na watoto wako. Sasa unapoenda kwenye hizi falme zote unatembea, ni kama una search. Amen. Ni ufalme upi unafanya vita na mimi? Haleluya. Unaweza kuwa unafanya vita na uchumi wako, ni ufalme wa ardhi. Unaweza kuwa unafanya vita na afya yako, ni ufalme wa makaburi. Sasa unapoenda kujiombea eneo la afya na nini, zunguka kwenye hizi falme, nitakuongoza upite kwenye hizi falme, alafu nataka nikuachie uanze kujikunguta. Sio mimi anasema, ondoka binti. Amen. Ni saa yetu ya kuvaa chochote kilicho najisi, lazima leo kiondoke, utoke hapo uko huru. Amen. Utoke hapo uko, jikungute kwa jina la Yesu. Kung'uta kila roho ambayo kila ugonjwa, kila laana ambayo nimetupa, na kung'uta kwa jina la Yesu. Toka, unaamuru, unajifungua kwenye hizo falme zote. Tusimame. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sawa sawa na neno la Bwana katika Isaya 52 mstari wa kwanza na watatu. Naliuzwa bure, nitakombolewa bure kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imenunua, kwa kuwa mimi ni mtakatifu wa Bwana, ni mtakatifu wa Bwana. Imeandikwa, chochote kilicho najisi hakitakanyaga maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila pando la adui kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu ninaamuru ling'olewe, liondolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyopandwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, jioni ya leo ninaamuru ilo pando ling'olewe leo, liondoke leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajikunguta kila uchafu, kila laana iliyotupiwa maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kila roho toka, kila roho toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajifungua kila kifungo cha uovu kwa jina la Yesu, kifungo cha umasikini, kifungo cha magonjwa kwenye familia, kwenye ukoo, najifungua leo toka ufalme wa ardhi, najifungua leo ufalme wa makaburi. Nenda sasa mwenyewe, nenda, nenda kwa jina la Yesu, nenda kwa jina la Yesu, nenda, nenda mwenyewe sasa. Kataa kuonewa. Mungu anasema wote kilicho kichafu akitakaribia maisha yako, wewe kitafu akitanajisi, moto ni najisi akitakaribia kwako, wote moto ni najisi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ambacho ni najisi kwa jina la Yesu. Omba, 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 tembea uombe, jifungue kwa jina la Yesu. Anasema jikungute, anasema jikungute, simama ujikungute, simama ujikungute, jikungute mwenyewe. Ondoa hiyo roho iliyokalia maisha yako. Ni roho gani inakutesa? Ni roho gani inatesa maisha yako? Jikungute, jifungue, jifungue mwenyewe toka ufalme wa kaburi, jifungue mwenyewe roho yako, kiroho chako, jifungue mwenyewe kwa jina la Yesu, jifungue mwenyewe, jifungue mwenyewe katika jina la Yesu. Fanya vita, fanya vita, omba, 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 jifungue mwenyewe, fanya vita, fanya vita, jifungue mwenyewe toka kwenye hizo madhabahu zinazofanya vita, ni madhabahu ya ukoo wako, jifungue kwa jina la Yesu, ambacho imefunga uzao wako, imefunga tumbo lako, imefunga watoto wako, imefunga elimu yako, imefunga mafanikio yako, imefunga huduma yako. Jifungue leo, fungua huduma yako, fungua maisha yako, fungua ndoa yako. Anasema oh, jikungute na ujifungue kila nira katika jina la Yesu, kila nira katika jina la Yesu, kila nira katika jina la Yesu, kila nira katika jina la Yesu. Tunajifungua toka mamlaka za giza, ninajifungua toka Mamlaka za giza, nafungua kanisa toka mamlaka za giza, nafungua kanisa toka ufalme wa anga katika jina la Yesu. Kila aliyefungwa uchumi wake, kila aliyefungwa afya yake, mamlaka za anga, mamlaka za ardhi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jifungue, jifungue kwa damu ya Yesu, jifungue, jifungue kwa damu ya Yesu, jifungue, jifungue kwa damu ya Yesu. Mamlaka za wachawi, hizo falme za makaburi, falme za makaburi, unaota makaburi, unaona makaburi, jifungue kwenye falme za makaburi katika jina la Yesu. Fungua maisha yako, fungua watoto wako, fungua ndoa yako. Falme wa makaburi inajifungua kwa jina la Yesu. Falme wa makaburi, wafungua mama, wafungua baba, falme wa makaburi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua ndoa yako. Ufalme wowote, ufalme wowote, ufalme wowote uliofunga maisha yako, ufalme wowote uliofunga ndoa yako, ufalme wowote uliofunga watoto wako, nenda katika roho, nenda katika roho, nenda katika roho. Pamoja na Bwana utatenda mambo makuu, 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 pamoja na Bwana yuko Roho Mtakatifu, nenda pamoja naye. Mfalme wa kuzimu, iwe ni kuzimu, shuka katika roho pamoja na Bwana. Unayo mamlaka ya kujifungua, unayo mamlaka ya kujifungua toka ufalme wa kuzimu katika jina la Yesu. Fungua maisha yako, fungua huduma yako. Hiyo magereza ya kuzimu umefungiwa huko, nafsi yako piga kwa jina la Yesu, jifungue kabisa, jifungue kabisa. Ufalme wa kuzimu hauwezi kushikilia hatima yako, hauwezi kushikilia kibali chako, hauwezi kushikilia nyota yako, huduma yako kwa jina la Yesu, huduma yako kwa jina la Yesu. Hakuna ufalme wenye mamlaka ya kushikilia watoto wako, mume wako, mke wako, kazi yako, huduma yako. Hakuna ufalme wenye pewa uhalali, maana nasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote walio katika Kristo Yesu. Roho ya hukumu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu katika jina la Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu katika jina la Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu katika jina la Yesu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya roho uzima imekuweka huru. Hakuna ufalme wenye mamlaka ya kuroga, ya kushikilia kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako. Hakuna ufalme wenye mamlaka ya kuzuia usipige hatua. Wewe umenunuliwa na damu ya Yesu, wewe umekombolewa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu imekununua, damu ya Yesu imekununua. Yuko Kristo amelipa gharama. Hakuna uchawi, hakuna mganga mwenye mamlaka ya kukuroga kwa jina la Yesu. Wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni masihi wa Bwana. Hakuna ufalme, damu ya Yesu imekununua. Mmekombolewa bure, mliuzwa bure, mmekombolewa bure. Damu ya Yesu imetukomboa, damu ya Yesu imetununua. Hakuna ufalme wenye mamlaka ya kutaja jina lako. Hakuna madhabahu, hakuna kuhani mwenye mamlaka ya kutaja jina lako, ya kushika nyota yako, nyota yako ya kibali, nyota yako ya biashara, nyota yako ya uchumi, nyota yako ya ndoa. Hakuna ufalme wenye uwezo wa kushika nyota yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amuru nyota yako iachiliwe, amuru nyota yako iachiliwe toka falme zote, falme zote saba za kuzimu kwa jina la Yesu. Ufalme wa anga hauna mamlaka ya kushika nyota, hauna mamlaka ya kuzuia nyota, kuzuia kibali kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Freemason hauna mamlaka ya kuzuia kwa damu ya Yesu. Ufalme wa kuzimu hauna mamlaka, hauna mamlaka. Ufalme wa kuzimu hauna mamlaka. Ufalme wa Freemason hauna mamlaka ya kuzuia, ya kuzuia, ya kuzuia kibali changu, ya kuzuia huduma yangu, ya kuzuia maisha yangu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Wachawi na waganga Hawana mamlaka. Nani kawapa mamlaka ya kukuroga, kuroga watoto wako? Nani kawapa mamlaka ya kuroga familia yako? Wewe ufalme wa uchawi na waganga, nani kawapa mamlaka? Kwa damu ya Yesu umenunuliwa, umenunuliwa na damu ya Yesu. Roho ya mizimu ya upande wa baba yako, upande wa mama yako, haina mamlaka ya kukushikilia, ya kukushikilia. Wewe ni ukoo wa Daudi, wewe ni ukoo wa kifalme, wewe ni ukoo wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, ukoo wa kifalme, ukoo wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Wewe sio wa kwao, wewe sio wa kwao. Jina lako limechovya ndani ya damu ya Yesu, hivyo hakuna mzimu wenye kukuzuia, hivyo hakuna uchawi wenye kukuzuia, hivyo hakuna pepo mwenye kukuzuia, maana umenunuliwa. Fungua maisha yako, fungua uzao wako, fungua tumbo lako, amuru watoto, amuru waume, amuru kazi kwa jina la Yesu, amuru utajiri, amuru maisha mazuri kwa damu ya Yesu. Maisha yako yafunguke, kataa umasikini. Hakuna pepo mwenye mamlaka ya kufanywa masikini au kuumbwa hivyo. Alifanywa masikini wewe uinuliwe. Chukua huzuni yako. Kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya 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 Yesu. Hawana uhalali wa kushikilia mji huu, hawana uhalali wa kuwashikilia watu wa mji huu. Ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu. Hawana uhalali wa kushikilia watu wa mji huu kwa jina la Yesu. Ufalme wa ardhi, achilia watu wa mji huu, achilia watu wa eneo ile, achilia watu wa Kinondoni kwa jina la Yesu. Hawana uhalali, hawana uhalali, hawana uhalali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufalme wa makaburi, achia watoto wa Mungu, watu uliowameza, watu uliowazika kwa jina la Yesu. Achilia ufalme wa makaburi, achilia watu uliowameza, achilia nafsi zilizowameza, watu waliofukiwa, ninaamuru waachiliwe, nyota zao ziachiliwe, kibali chao kiachiliwe, maisha yao yaachiliwe. Achilia mfalme wa makaburi, achia maisha yangu, achia huduma yangu, achia kibali changu kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Oh, mfalme wa anga, hauna mamlaka ya kuzuia baraka zako, majibu yako toka kwa Bwana. Funga na kuharibu, achia ufalme wa ardhi, ufalme wa anga uachie, ufalme wa anga uachie, ufalme wa anga uachie, ufalme wa kuzimu uachie, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia huduma yangu, achia kibali changu. Hauna mamlaka wewe mwanamke kahaba, hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa damu ya Yesu, hauna mamlaka malkia wa Bwana, ninakulipua na kiti chako, ninakulipua na kazi zako, ninakulipua, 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 ninakulipua. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka ya kudhoofisha roho yangu. Ni mali ya Yesu, imenunuliwa na damu ya Yesu, nimegharamiwa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu. Hakuna uchawi wala uganga juu ya maisha yangu, hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa. Kila silaha imeharibiwa na moto wa damu ya Yesu, maana mimi ni masihi wa Bwana, ni masihi wa Bwana, ni masihi wa Bwana, ni masihi wa Bwana. Kila mauti, rudi ulikotoka, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekuagiza. Wewe Mauti, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mauti, ninakukamata, ninakurudisha kwa aliyekutuma, ninakurudisha kwa aliyekutuma. Rudi kwake mara saba, kwa uzao wake, kwa watoto wake, kwa kazi zake, kwa shughuli zake. Anayetamka mauti kwa watoto wa Mungu, hiyo mauti rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekuagiza. Wewe mauti, wewe mauti, ripapo lapakata zeketekete zepokoto zepekete zapakoropo zamakata zepo aramashakata. Ni ahadi ya Bwana. Amka, amka, jivike nguvu e binti Sayuni, jivike nguvu e binti Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu mji mtakatifu, maana tokea sasa hakitaingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Hakuna atakayeingia kwenye familia yako, hakuna atakayekamata watoto wako. Wewe ni baba kuanzia sasa. E binti Sayuni, jivike mavazi ya utakatifu kwa jina la Yesu. Hakuna ugonjwa, hakuna laana, hakuna maana itakayoingia kwenye maisha yako tena kuanzia sasa, kuanzia sasa. E binti Sayuni, jikungute mavumbi, jikungute mavumbi, jikungute laana. Amuru masikini uondoke kwako, ondoka umasikini, ni pepo, ondoka laana, kukataliwa, kuchukiwa, kuonewa, kudhulumiwa kwa jina la Yesu. Amuru iondoke, washie maisha yako. Amuru iondoke, washie maisha yako. Amuru iondoke, washie maisha yako. Amuru iondoke, washie ndoa yako. Amuru iondoke, washie watoto wako. Amuru iondoke, washie biashara yako. Jikungute mavumbi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe mauti, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Toka kwa watoto wetu, toka kwa vijana wetu, toka kwa familia yetu kwa jina la Yesu. Rudi ulikotoka kwa damu ya Yesu. Jikungute mavumbi, jikungute mavumbi, jikungute mavumbi, jikungute mavumbi, jikungute mavumbi, ripoposa. Jikungute mavumbi, jikungute mavumbi. Nasema ujifungue kwenye kifungo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tangaza juu ya falme zote kwamba wewe ni mbarikiwa. Tangaza juu ya mizimu ya kwenu, ukoo wa kwenu, utamke kwa jina lako ukoo ulikotoka. Ambia roho za mizimu, mimi ni mali ya Kristo. Jikungute kabisa, toe kwenye huo ukoo, ukoo wa kwenu kwa damu ya Yesu. Hawana uhalali wa kumiliki maisha yako. Wa mzimu wa kwenu, wa mzimu wa kwenu hawana uhalali. Upande wa baba yako au mama yako hawana uhalali. Umenunuliwa na damu ya Yesu, umenunuliwa na damu ya Yesu. Hakuna uhalali, hakuna uhalali. Roho za mizimu, roho za mizimu, hakuna uhalali wa kuonewa, wa kuteswa, wa kuteswa na mizimu, wa kuteswa na mapepo. Hakuna uhalali. Wewe ni mali ya Yesu, umenunuliwa kwa damu ya Yesu, umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Hakuna chochote kilicho najisi kitaingia kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema kwa kuwa ni hekalu, chochote kilicho najisi hakitaingia, hakitaingia kwenye hekalu la Mungu mkuu. Mwili wako, amuru moyo, amuru mapafu, amuru figo kwa jina la Yesu. Kila najisi kwenye mwili wako, amuru kansa iondoke kwako, amuru malaria iondoke kwako, amuru UTI iondoke kwako, maana mwili wako ni hekalu.
La Bwana. Maumivu ya tumbo yakuachie, maumivu ya kifua yakuachie, maumivu ya kiuno yakuachie kwa jina la Yesu. Anasema kwa kuwa wewe ni mtakatifu wa Bwana, hakuna chochote kilicho najisi, kilicho najisi kitaingia kwako, kitakaa kwako. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Chochote kilicho najisi akitakanyaga, akitaingia, akitakaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Rapaposakata rapapokoriama rimantoraba ripsakata, kwa damu ya Yesu. Wewe ni mtakatifu wa Bwana, amuru hayo maumivu. Anasema ukiwa na imani utaambia mlima ung'oka, wala usio na shaka moyoni, uamini hayo usemayo yamekuwa ya kwako. Amuru hiyo tatizo, amuru hiyo hali kwenye mwili wako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, iondoke na kukuachia, kwa kuwa wewe ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya Bwana. Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, anaishi ndani yako. Ile damu ya moto ipite ndani yako na kuteketeza chochote kilicho najisi. Huo ugonjwa una jina kwa jina la Yesu, na unasikia, na unasikia, kila goti litapigwa. Huo utasa una jina kwa jina la Yesu. Haribu kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Chochote kilicho najisi akitaingia, akitaingia, akitaingia kwenye madhabahu hii. Mauti na uharibifu haitakanyaga madhabahu hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti ya kiroho haitakanyaga madhabahu hii. Mauti ya kimwili hazitakanyaga madhabahu hii. Chochote kilicho najisi hakitakaa, ajenti yoyote hatakaa, maana ni najisi. Naigeuza ardhi hii kuwa moto, naigeuza hewa kuwa moto. Uumbaji wa Bwana umkatae yoyote anayepanga uovu hatakaa kwenye anga ile, kwenye ardhi hii. Chochote kilicho najisi hakitakaa, hakitakaa, hakitakanyaga madhabahu hii, hakitakanyaga madhabahu hii, hakitakanyaga madhabahu hii. Chochote kilicho najisi hakitakanyaga madhabahu hii, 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 kwa jina la Yesu. Maana mahali hapa ni makao ya Mungu, ni makao ya Bwana. Tutakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu. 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 Tutakuwa mbali na kuonewa. Chochote kilicho najisi hakitakaa kwenye familia yetu, kwa watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, moto wa Bwana upite na kufanya msako. Chochote kilicho Mungu kiteketee kwa moto, kiangamie kwa moto kwa jina la Yesu, kiangamie kwa moto kwa damu ya Yesu, kiangamie kwa moto kwa jina la Yesu, kiangamie kwa moto katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa chochote kilicho najisi hakitakaribia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana mimi ni taifa teule, taifa takatifu, taifa takatifu la Mungu mkuu, la Mungu mkuu, na mimi ni masihi wa Bwana. Yoyote anayenishambulia anamshambulia Bwana. Bwana Yesu, ukawe adui wa adui zangu, ukawe mtesi wa watesi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukuta wa moto unizingire pande zote, ukuta wa moto uizingire madhabahu hii. Chochote Kitu najisi akitakanyaga madhabahu hii, madhabahu hii. Aya, ombea madhabahu hii, usiombe, ombea madhabahu. Chochote kibaya, agenti yoyote, uchawi wowote, uharibifu wowote unaoandaliwa mahali hapa hautafanikiwa. Ombea, omba kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaombea madhabahu hii sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa tuwateule watakatifu wako tunakusanyika mahali hapa. Madhabahu hii inaichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Hakuna uchawi utakaofanikiwa utakaosimama juu ya madhabahu hii. Na watumishi wote wa madhabahu hii ninawachovya ndani ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ukuta wa moto ukaizingile, ukazingile nyumba hii, ukazingile hekalu, ukazingile maeneo haya, eneo lote la kanisa tunaliweka wakfu katika jina la Yesu. Uumbaji wa Mungu, we ardhi ni uumbaji wa Mungu, hewa ni uumbaji wa Mungu, miti ni uumbaji wa Mungu, chochote ambacho ni uumbaji wa Mungu tunaamuru kwa upande wetu, tunaamuru kwa upande wetu kwa jina la Yesu. Na uumbaji wote wa Mungu uwe kinyume na yoyote aliye kinyume na Mungu, aliye kinyume na madhabahu, na watumishi wa madhabahu, na watu wa madhabahu, kwa jina la Yesu. Uumbaji wa Mungu uwe kinyume, uwe kinyume, uwe kinyume, uwe kinyume. Ardhi iwe kinyume chake, hewa iwe kinyume chake, anga, jua na mwezi iwe kinyume chake kwa jina la Yesu. Mashariki iwe kinyume chake, magharibi iwe kinyume chake, kaskazini iwe kinyume chake, kusini iwe kinyume chake. Yoyote anayefanya vita mahali popote amekalia uumbaji wa Mungu, uumbaji wa Mungu uwe kinyume chake. Ardhi anayoikaa iwe kinyume chake, ardhi anayoilima iwe kinyume chake, hewa anayoivuta iwe kinyume chake, maana yu kinyume na aliyemuumba. Anapambana na watakatifu wa Bwana, anapambana na watu wa Bwana kwa jina la Yesu. Amuru uumbaji wa Mungu uwe kinyume yeyote anayefanya vita, anayefanya uchawi, anayefanya uganga juu ya madhabahu hii. Uumbaji aliyoukalia, vitu anavyopumua ni vya Mungu wetu, ni vya Mungu wetu kwa jina la Yesu. Vitu vyote anavyotumia ni vya Mungu wetu, iwe ni wanyama ni wa Mungu wetu, iwe ni ndege ni wa Mungu wetu, iwe ni miti ni ya Mungu wetu, iwe ni ardhi ni ya Mungu wetu, iwe ni jua, iwe ni mwezi, iwe ni nyota, iwe ni bahari, chochote ni cha Mungu. Mahali popote alipo, hicho anachokitumiwa kiwe kinyume chake, kwa kuwa anapambana na mtakatifu wa Bwana na madhabahu ya Bwana. Neno hili ni kweli na ni amina, likatimia kwenye mji huu na eneo hili na Tanzania na Afrika na duniani kote, ya kwamba Mungu naishi nasi ni watumishi wako na muumbaji wako upande wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ardhi isipokee chochote, ewe isipokee chochote, uumbaji wa Mungu isipokee chochote toka ufalme wa giza kwa ajili ya kanisa na watoto wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi.